Jamani Zumbe, nashukuru we babu, umenipa raha leo. Mimi mwenyewe nimejisikia raha kweli kweli, we mtoto mtamu. Inna lillahi, mke wangu, futari inaungua kule jikoni, kumbe umejifungia huku chumbani na mzee Zumbe. Jamani mume wangu, naomba basi unisamehe, nimekosea. We mzee Zumbe, unafanya nini huku chumbani na mke wangu? Abu, sasa mie nifanye nini huku chumbani na mke wako mwezi mtukufu huu wa Ramadhani zaidi ya kumfundisha kaswida? Kaswida gani hizo mnafundishana huku chumbani? Tena mmefunga na mlango kabisa. Zumbe, hebu muogopeni Mwenyezi Mungu, mwezi mtukufu huu. Wala si kweli Abu, mi siwezi kufanya ujinga na ujua huu mwezi mtukufu. Mme wangu, naomba unisamehe basi. Mke wangu, unajua kitu ulichokifanya kina hukumu gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Kufanya zinaa mchana wa Ramadhani ni dhambi. Sawa, mimi nimekusamehe, lakini unatakiwa ufunge siku 60 mfululizo ndio usamehewe hilo kosa lako na Mwenyezi Mungu. Nifunge siku 60 mfululizo? Huu mwezi mmoja wenyewe unanitoa jasho. Nitaweza kufunga kweli siku 60 mimi? Labda mzee Zumbe. Ha, mimi ndo kabisa siwezi kufunga siku 60. Sawa, mimi kwa upande wangu nimewasamehe, lakini Mwenyezi Mungu hawezi kuwasamehe hadi mtimize kufunga hizo siku 60. Kumbe wewe Mpemba ndo tabia yako. Yaani unanidanganya mimi umefunga, alafu nikitoka tu hapa nyumbani unakula. Hapana mke wangu, mimi siwezi kufanya huo ujinga. Usimsikilize Zuberi, aropoka tu huyo mtoto mdogo. Anaropoka wapi? Huyu mtoto anaongea ukweli. Wewe mchana lazima umekula. Yaani mimi mwenyewe nina wasiwasi. Hawezi akaropoka tu Zuberi from nowhere akwambie wewe umekula mchana hujafunga. Wewe umekula kweli, hujafunga, wewe ni kobe. Sasa nikwambie tu, ittaqullaha haisuma kunta. Muogope Mwenyezi Mungu Mpemba. Usifunge kwa ajili yangu, funga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wako. Nisamehe mke wangu, mie nimekuelewa, sitarudia tena. Hivi wewe mwanaume, kwa nini hutaki kubadilika? Mwaka jana ulikuwa unasingizia magonjwa, mwaka huu umekuja na stari nyingine. Unakula mchana alafu unasema umefunga. Hebu muogope Mwenyezi Mungu wewe mwanaume, sitaki ufanye wewe ujinga tena. Hadija mke wangu, nisamehe, nimeacha, sitarudia tena mie. Sawa, mimi kwa upande wangu nimekusamehe, lakini hiyo siku uliodanganya unatakiwa uilipe. Baba, vipi leo umefunga? Naachaje kufunga mwanangu? Mie ustazi mkubwa Zumbe. Sawa baba, leo nimewahi kutoka shule, nataka nikupikie futari nzuri. Leo nitaenjoy. Raha ya kufunga ni futari. Jitahidi mwanangu kuipika. Magharibi inakaribia, lakini huu mkate kwenye friji siuachi. Njaa imenishika kwa kweli. Baba, pale mezani niliweka maandazi 7. Saizi yamebaki mawili tu peke yake. Nani kala yale maandazi? Na wewe umesema umefunga. Wala mimi sikula maandazi, labda atakuwa paka huyo kayapitia. Sema ukweli wako baba, mimi nina maana yangu kukuuliza hivyo. Nani kala yale maandazi pale mezani? Wacha kuniwekea mitego wewe. Mimi nakwambiaje? Wallahi wabillahi, mimi sikula maandazi leo, nimefunga. Sawa baba, kama kala panya au paka ni vizuri, maana yale maandazi nilitia sumu ili kumuua yule panya anayetusumbua humu ndani. Toba, yale maandazi ulitia sumu? Ndiyo, sasa unastuka nini baba wakati wewe hujala? Nimekwisha, yale maandazi mmekula mie.